Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mnagombana hovyo kama watoto wadogo kwenye mahusiano yenu kwa sababu ya haya mambo matatu. Maisha yako ya mahusiano hayahitaji kila siku mwe na ugomvi kama watoto wadogo. Maisha yako ya mahusiano hayahitaji kuwa na utofauti kila siku, mnalaumiana, mnazozana, hamuheshimiani, yani mmeshafikia hatua kwamba mnadhalilishana, muda mwingine mnasemwa vibaya, na muda mwingine mpenzi wako akipeleka taarifa nje za ndani ya mahusiano, basi anahisi kuzitangaza ndo namna ya kukukomoa na kukomesha. Lakini leo nataka nikwambie usipeleke taarifa yoyote wala kitu chochote kinachoendelea ndani ya mahusiano, hata kama mna utofauti. Tofauti hapo unakuwa unajivua nguo mbele ya watu ambao hata wahusiki kwenye mahusiano yenu. Hata kama umekosana na mpenzi wako, usibebe taarifa yoyote ya ndani kuiweka nje ya kumwambia mtu yoyote. Tunza heshima. Leo yawezekana utofauti umetokea, lakini kesho mtakubaliana, mtaaminiana, mtaanza kuishi kama wapenzi. Sasa ni sura gani mnakuwa mmetengeneza nje ya mahusiano? Sasa leo nataka nikwambie kwamba vitu pekee vinavyowagombanisha wapenzi wengi hapa duniani, cha kwanza kabisa ni kupenda kuwa sahihi. Yaani hautaki kuomba msamaha kwa kila chochote unachokitenda, unachokinena, unachokizungumza, unachokifanya, ulichokifanya, unahisi uko sahihi na hutaki maelezo yoyote, hutaki fikra zozote, hutaki ushauri wa aina yoyote. Ukiwa ni mtu ambaye umetengeneza misimamo sio flexible, basi utateseka na mahusiano yako kila siku, ugomvi hautokauka. Lakini cha pili, wewe umekuwa ni mwivu kupitiliza. Wivu ni kidonda, wivu ni matatizo, wivu ni hasara, wivu ni kiburi na majivuno, wivu ni kutawala mpenzi wako, wivu ni kumwendesha mpenzi wako kama gari bovu, wivu ni kutomwamini mpenzi wako. Ukiwa na wivu kwenye mahusiano, basi umetangaza rasmi wewe ni mgomvi usiyeamini na mwenye kutomheshimu mpenzi wako. Unapomheshimu mpenzi wako, unapomwamini mpenzi wako, unapomjali mpenzi wako, unapomheshimu, unapompa nafasi mpenzi wako, unapompa uhuru, basi unaondoa wivu na unampa nafasi ya mahusiano mazuri. Ndio maana leo nataka nikushauri kwamba ili uweze kuondoa ugomvi wa kila siku, ondoa wivu. Anza kufuatilia, acha kufuatilia, oh, simu yako sijui nini, mara umepigiwa na nani, mbona umejarudi, umerudi umechelewa. Hayo yote ni kwa sababu hauna uaminifu kwenye maisha yako na haumwamini mpenzi wako, lakini pia una wivu kupitiliza. Wivu kupitiliza utavunja ndoa zako zote, uache haraka sana. Lakini cha nne, yaamini cha tatu, unataka kumbadilisha mpenzi wako. Usipambane kumbadilisha mpenzi wako, ila pambana kuendana naye. Kumbuka nyinyi ni wanadamu ambao wana akili tofauti, mawazo tofauti, mapendeleo tofauti, pia mmezaliwa kwenye muda mwingine nchi tofauti, au muda mwingine jamii tofauti, au familia tofauti, au ukoo tofauti. Kwa hiyo usitake kumbadilisha, usitake kumfanya mpenzi wako aendane na wewe jinsi unavyohitaji. Maisha yako yasipambane sana kutaka mpenzi wako kwamba awe kama wewe, aishi kama tabia za kwako, aige kila kitu cha kwenye maisha yako. Huko ni kumteka akili, kumtawala na kumwendesha mpenzi wako kama kanyagio. Usifanye hivyo, mpe uhuru, asimame yeye kama yeye. Ana kitu cha tofauti akikileta, huenda kitumike kuboresha na kusaidia wewe kuliko kutaka kuleta ya kwako, na usimsikilize. Ndio maana kwenye maisha ya mahusiano lazima uwe tayari kumsikiliza mpenzi wako, kumwamini mpenzi wako, kumthamini mpenzi wako, kumpa nafasi ya yeye peke yake kuexpress maisha yake, kuweka wazi makucha yake, sio afeki kwa sababu anataka kuwa na wewe. Ukimwachia uhuru na kupa uhakika, utamsoma vizuri mpenzi wako, utajua namna ya kwenda naye na mahusiano yako hayatovunjika hata siku moja. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka muwe na mahusiano mazuri, nataka mzidi kustawi na maisha yako lazima yapendeze kuliko kawaida. Asante sana and see you on the next lesson.